السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Enyi Waislamu, الغزو الفكري هو إغارة أمة من الأمم على الأمم الأخرى والمجتمعات فكريا للتأثير عليها عقيدة وسلوكا وخلقا ومعاملات وسياسيا وثقافيا واقتصاديا وغير ذلك، بقصد إضعاف تلك الأمم والسيطرة عليها في شتى المجالات. الغزو الفكري، الغزو الفكري، vita vya kifikra ni umma katika umma kupiga vita umma nyingine katika upande wa kifikra ili kuathiri umma hizo katika tamaduni zao, itikadi zao, tabia zao, siasa zao, uchumi wao na mengineo. Lengo sio zuri, lengo ili kudhoofisha hizo umma ambazo zinapigwa vita kifikra na hizo umma zenye nguvu, kuzidhoofisha ziwe dhaifu katika upande wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kitamaduni, kinguvu na mengineo. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, jambo hili ahlul kufr wal fasad, watu wa ukafiri na ufisadi ndio silaha yao kubwa katika kuwapiga vita Waislamu, hasa hasa katika zama za leo. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza jambo hili na Mtume sallallahu alayhi wasallama amelitahadharisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, katika aya ambayo ni maarufu kwa watu wengi, Waislamu wengi. Allah anasema: walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, na wala hawatokuridhia Mayahudi na Manasara mpaka pale utakapofuata mila yao au mila zao. Inawezekana mila yao ni moja, wanafanana, na inawezekana kuna mila nyingine wanatofautiana. Kwa hiyo hatta tattabi'a millatahum, mpaka utakapofuata mila zao. Pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, ikiwa mtatii kundi katika wale ambao wamepewa kitabu, yani asili yao walipewa kitabu lakini wakakigeuza, wakakikufuru, wakakipindisha, nao ni Mayahudi na Manasara. Yaruddukum ba'da imanikum kafirin, mkiwatii katika yale wanayoyalingania na kuyaita na yale ambayo wanakupendezesheni nyinyi muyafanye, Mkiwatii katika hayo, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, watawarudisha nyinyi kutoka kuwa waumini kuwa makafiri, watawatoa kutoka katika iman na kuwaingiza katika ukafiri. Na hii ni kutokana na hasad waliokuwa nayo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Wanatamani wengi katika ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, wengi wao wanatamani laiti kama wangekurudishieni katika ukafiri baada ya kuwa mlikuwa waumini, wakawaondosha katika iman na kuwaingiza katika ukafiri. Wanalitamani hilo. Hasadan min indi anfusihim, ni kutokana na hasad iliyojaa katika nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haq, na hii ni baada ya wao kubainikiwa na haq, kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya haq na kwamba waliokuwa nayo ni ya kufru, hata kama hawataki kusema, lakini nyoyo zao zinakiri kwamba waliokuwemo ni ya kufru. Nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo haki na ni iman. Na katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hatta taakhudha ummati biakhdhi alquruni qablaha, hakitosimama kiyama mpaka pale ambapo umma wangu utafuata nyendo za umma kabla yake. Hakitosimama kiyama mpaka pale ambapo umma wangu, yani watu katika umma wangu, la shaka kwamba kila zama kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatun 'ala alhaqi au kama qala, bado kuna kundi katika umma wangu dhahirina 'ala alhaq, ni lenye kudhihiri katika haki katika kila zama. Kwa hiyo makusudio hapa ni kwamba wengi au watakuwepo watu katika umma wake kabla ya kusimama kiyama ambao watachukua nyendo za waliokuwa kabla ya umma huu, shibran bi shibrin, shubiri kwa shubiri, wa dhira'an bi dhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, yani kwa ule ukaribu wa kuwafuata katika mila zao. Faqil, pakasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kafarisi warum, ni kama vile Faris na Rum, ni kama vile Faris na Rum ambao hayo ndio mataifa makubwa kwa kipindi hicho, ambayo yalikuwa na watu wengi na maeneo makubwa, ndio dola zenye nguvu kipindi hicho. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman nnasu illa ulaik, hakuna watu wengine zaidi ya hao, yani kwamba hao ndio wanaokusudiwa. Na makusudio ya kukusudiwa wao kipindi kile ni kwa sababu ndio umma zilizokuwa na nguvu, ndio super power. Na hii ni ishara kwamba super power wa wakati wowote ni kawaida sana kuigwa na mataifa dhaifu na jamii dhaifu. Jamii yoyote ambayo ina nguvu na taifa ambalo lina nguvu kuliko lingine linapenda kuathiri mataifa mengine. Jamii hiyo inapenda kuathiri jamii zingine ambazo ni dhaifu, kuathiri katika itikadi zao, katika siasa zao, katika chumi zao, katika tamaduni zao, katika tabia zao. Ayuha almuslimun, hayo ndio tunayoshuhudia leo hii, kwamba la shaka kwamba super power wakati huu ni makufar, ndio super power, ndio wenye nguvu katika dunia hii, ndio wenye nguvu za kiuchumi, ndio wenye nguvu za vyombo vya habari, ndio wenye nguvu ya kusema lolote. Idhan hizi umma zetu na hizi jamii zetu ambazo sio super power Mara nyingi huzidiwa ujanja wa kueneza mambo yao, huzidiwa nguvu ya kusapoti mambo yao, huzidiwa miundombinu ya kueneza tabia zao na mitazamo yao na siasa zao na uchumi wao na mengineyo. Sasa sisi Waislamu tuna maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni maelekezo ya kushikamana na dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila sekta, katika kila jambo la maisha yako. Na wewe lile linalokuhusu ni lile linalohusu itikadi yako, linalohusu tabia zako, linalohusu mwenendo wako wewe na familia yako, linalokuhusu yale yanayokuzunguka katika jamii. Unayasimamia vipi ewe Muislamu? Je, umeathirika na mienendo ya mataifa yenye nguvu na jamii zenye nguvu, au utaathirika na kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa was-sadad. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ewe Muislamu, wewe dereva wa basi, wewe dereva wa bajaji, wewe dereva wa pikipiki, bodaboda, wewe dereva wa basi, dereva wa roli, wewe mwalimu wa shule uliyepewa dhamana ya kulea watoto wetu katika mashule ya private au ya serikali, wewe bosi ambaye umepewa kazi ya kusimamia wafanyakazi, hivi huwezi ukafanya kazi yako vizuri? Huwezi ukaendesha gari yako ukasafirisha watu, huwezi kuendesha bodaboda yako mitaani ukabeba abiria wako. Lazima uweke mziki, lazima uwashe mziki, yani lazima uweke mziki tena kwa sauti ya juu kabisa. Lazima uweke sinema, watu waangalie wanawake wanavyocheza uchi. Unatoka hapa na Mwanza katika basi, watu wanacheza uchi, mtu ana watoto wake anaona hata aibu kuangalia. Lazima ufanye hivyo, yani bila hivyo upati pesa, bila hivyo watu wapande. Wewe bodaboda, bila hivyo upati wateja. Mimi nikija kwenye bodaboda yako natafuta mziki, napita nipeleke sehemu. Unapita mitaani, unapiga mziki sauti ya juu, unamsikilizisha nani? Wewe unayefanya harusi mtaani, unaweka maspika makubwa, unafunga mtaa, mispika mikubwa, ngoma inapiga, watu usiku kucha hawalali, usiku kucha hawalali, mchana watu wanashindwa kupumzika, kuna watu wa magonjwa ya moyo. Yaani huwezi ukafanya hiyo shughuli yako kwa ustaarabu, huwezi ukafanya hivyo mpaka upige mziki. Wewe mwalimu huwezi ukafundisha wanafunzi wakafurahi ukafurahisha mpaka uwafungulie redio, uwaambie nengueni hapo, watoto wadogo wanengue, uwapige picha, uweke katika mitandao. Wewe ambaye unaenda kufunga harusi, unabeba bwana harusi na bibi harusi, au mnaenda kwenye harusi, lazima uingize wanawake humo, wavae vijora, wacheze uchi humo ndani. Lazima ufanye hivyo, na kukatika na kucheza uchi na kupiga mavideo na kurusha mitandaoni. Lazima wanawake wakae wazunguke, wakatike viuno, wengine mpaka wanavua kabisa na kuwa uchi, na watoto wadogo wanaangalia. Lazima hao wanawake wafanye hivyo, na wewe ndiwe mwenye dhamana ya kusimamia familia, kaka, baba, mume, nani. Yani lazima hayo yatokee katika jamii. Yani huo ulazima uko wapi? Ulazima uko wapi? Wewe kijana, huwezi ukakaa wewe ukapendeza mpaka unyoe kiduku. Hicho kiduku aliyekwambia wewe upendezi mpaka kiduku nani? Wewe kijana aliyekwambia wewe upendezi mpaka ukauvae bangili ujifanishe mwanamke nani? Nani kakwambia hivyo? Haya mafunzo umeyatoa wapi? Haya mambo umeyatoa wapi wewe? Baba zako babu zako hawakuwa hivyo. Haya wewe unayatoa wapi?
Hawa wanawake wanaofanya haya wameyatoa wapi? Bibi zao hawakuwa hivi, wameyatoa wapi? Mtume hakufundisha, hakuna nabii hata mmoja aliyefundisha, hakuna madrasa hata moja iliyofundisha. Labda zile madrasa ambazo zimekuja leo hii zinazochafua Uislamu kwa wanaoita mziki moto au wanaoita mziki wa Kiislamu, wanachanganyika mabinti wa kiume na wa kike, wanasema wanapiga mziki wa Kiislamu, kuna mabendi na manini. Kullu hadhihi khuzaabalat, wote huu ni uchafu, haupo katika Uislamu na ni katika kuiga makafiri, ni katika kuiga manasara. Ittaqullaha ayuha almuslimun, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi Waislamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha, msife isipokuwa mfe Waislamu mnaotekeleza Uislamu wenu. Fikiria wewe unatoka kucheza mangoma hapo, afu unaingia ndani unazimika, umekufa. Kumbe ulikuwa na tatizo la moyo hujulikani, ulikuwa moyo una tobo hujulikani. Siku hizi magonjwa watu hawaumwi, wanayo magonjwa lakini hawayajui kwa sababu hatupimi. Unaingia ndani umekufa, unatoka kunengua hapo, unatoka kukaa uchi. Vijana wa Kiislamu kutembea na vibukta mtaani, vibukta nusu paja, kijana wa Kiislamu anatembea. Umetoa wapi tabia hizi kama sio tabia za kikafiri? Mambo ya kutembea na mambwa mitaani umetoa wapi? Umetoa wapi mambo haya? Umetoa wapi hizi haramu? Mmezitoa wapi hizi tabia? Mmezitoa wapi? Hadhihi akhlaqu kufriya, hizi ni akhlaqi za kikafiri. Waislamu leo imekuwa ni jambo la kawaida hizi tabia kufanywa na Waislamu. Mambo haya ya kutangaza kwamba mimi nazini fulani, umetoa wapi? Hawatumii neno kuzini wala kuingiliana, wanatumia neno kudeti, yani alimradi kuficha ule uhalisia. Wanatafutia dhambi, uovu, wanautafutia lugha nzuri nzuri ili kuupambia ule uovu. Umetoa wapi wewe? Alaysa hadhi akhlaqu kufriya? Hizi sio tabia za kikafiri hizi? Jamii ya Kiislamu haiko hivyo. Uislamu hauko hivyo hata siku moja. Uislamu sio kufanya mambo haya machafu katika jamii. Na sisi Waislamu katika miji kama hii tuko wengi, alhamdulillah. Laiti kama kila Muislamu atadhihiri kwa tabia yake ya Kiislamu, basi maovu mengi yatapungua. Leo hii pombe imerudi kunywewa kwa wingi katika miji ya pwani, inanywewa kwa wingi sana. Yani ilikuwa imepungua, sasa imeamka kwa kasi kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matangazo mengi yanayotangazwa ya pombe, kwa sababu ya miziki inayopambia pombe, maneno mazuri mazuri laini laini. Uasherati umekuwa mwingi kwa sababu ya lugha zinazopambia uasherati, Una redio yako usiku, kazi yake kueneza mambo ya ushenzi ushenzi tu na mambo ya ngono ngono. Yani wewe huwezi redio yako ikaweka vipindi vizuri vya kuelimisha jamii, lazima uongee ngono ngono, lazima ulete watu pale waongee ngono ngono kwa hoja watoto wamelala. Kwa hiyo watoto wakilala inakuwaje? Ndio ueneze ngono. Nani kakwambia mambo hayo? Wewe mtangazaji wa Kiislamu unafanyaje mambo haya na wewe ni Muislamu? Ayuha almuslimun, safari ni ndefu, msidhani akhira ni mbali. Akhira inaanza pale unapokufa. Man mata faqad qamat qiyamatuhu, anayekufa kiama chake kimesimama. Kiama kidogo. Alqiyama naw'an, qiyamatul kubra wal qiyama sughra. Kuna kiama kikubwa na kidogo. Ukifa kiama kinaanza, kiama kidogo hiki, halafu ukifufuliwa ni kiama kikubwa. Ittaqullah azza wa jal, usidanganyike na maisha uliokuwa nayo, si chochote si lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, rejeeni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum. Allahumma ighfir lana dhunubana wa'fu anna wa sahhil lana umurana wa sahhil lana bilqiyam bil ibadat ya arhamar rahimin.